Unaona lile vibe kutokea ndani ya uwanja mpaka kuja kwenye benchi la ufundi.
Mpaka
Kwa hiyo ni timu ambayo unaona kwamba ina muungano kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Jana nimesikia hii kauli ya kusema kwamba jana Yanga walikuwa wanaonekana kama wamechoka na nini, lakini kimsingi ukiangalia kazi alikuwa anaifanya Juma Mtenje, Ayubu Semtawa kwenye eneo, yes, kwenye eneo la midfield, kazi aliyokuwa anaifanya haikuwa bahati mbaya kuona Khalid Aucho
Mtenje Albano. Mm.
Anapotea.
anapotea. Yani haikuwa bahati mbaya, isipokuwa ni namna ambavyo Melis Medo aliseti timu yake na ile performance ambao wachezaji wale walikuwa nayo.
Mm. Mm. Kwa hiyo wanavyosema walikuwa na mchezo mbaya, si mchezo mbaya, kwamba kuna wengine walikuwa wana kazi nzuri.
Ni ule mchezo mbaya, yes, wengine walikuwa na kazi nzuri ambayo iliwafanya wao wawe down.
Wawe na siku mbaya.
Yes, yani ni kama vile tuseme Coastal Union waliwalazimisha Yanga kucheza huku miguu yao ikiwa nyuma zaidi kuliko kuja mbele kulingana na namna ambavyo walikuwa wakicheza. Changamoto kubwa ambayo naiona kwa Coast ni eneo lao la ushambuliaji. Wale wakina Hamisi nafikiri wanatakiwa wafanye kazi nzuri, wajitahidi sana, na kwa bahati mbaya ni kwamba tunaona dirisha la usajili tayari limefungwa. Kwa hiyo there is no way utasema labda anaweza akaenda sokoni akajaribu kutafuta strikers wengine kwa ajili ya kuja kuboresha eneo lake la ushambuliaji. The only kitu peke yake ambacho anaweza akafanya ni kujaribu kuendelea kurudi kwenye uwanja wa mazoezi na kujaribu kufanya mazoezi zaidi, kujaribu kutafuta ubunifu labda wa ziada wa kuhakikisha kwamba ana get the best out of the players ambao yuko nao. Yaani wale wale wachezaji walionao wampe kile ambacho pengine anaweza akawa anakihitaji, si ndio? Eneo la ulinzi anaonekana tayari yuko vizuri. Eneo la midfield inaonekana timu inacheza vizuri sana, hususan kwenye kumiliki mpira. Tulikuwa tunaona jana pamoja na changamoto ya uwanja, unaweza kusema, ingawa unaweza ukaargue kwamba kusema kwamba labda pengine ule uwanja wameuzoea wenyewe, si ndio? Lakini vilikuwa vinapigwa vidude, si ndio?
Ya, unavikuta vinatembea.
Yes, yeah, vilikuwa vinapigwa vidude. Yaani kuna wakati unaona kama vile mtu anafanywa koni, inapigwa pale, inapigwa pale, inapigwa pale, unamshuhudia Khalid anakuwa kama vile hajui kitu gani cha kufanya kwa wakati huo.
Wanaondoka.
Kwa hiyo timu imecheza vizuri sana. Kwa jana niseme kitu kizuri zaidi kwa Yanga ni waliokota points 3. Hicho ndio kitu ambacho unaweza kusema ni kitu bora zaidi.
Ni muhimu kwao.
Yes, ni muhimu kwa unapokuwa unapambania ubingwa, haijalishi wakati mwingine unavyocheza. At the end of time, baada ya dakika 90 yale matokeo ndio kitu ambacho kinamata zaidi. Na Yanga kwa siku ya jana walifanikiwa kuokota pointi 3 ambazo zimeongeza wenyewe kupiga hatua kusogea zaidi, kusogelea taji zaidi. Kwa hiyo hicho nafikiri ndio kitu ambacho
Katika mapambano yao wewe nadhani nani aliwaokoa zaidi na nani alikuwa man of the match? Kwa sababu kama kuna watu walikuwa kwenye siku mbaya, kuna mtu amewabeba wenzake, alikuwa na siku nzuri kazini.
Kwa jana tuseme kwa mimi, kwa sababu unajua tunasema kwenye mpira wa miguu hakuna kitu kinachomata zaidi ya bao. Mimi nilivutiwa zaidi na bao alilofunga Fiston Mayele. Mayele pengine hakufanya vitu vingi sana ndani ya uwanja, lakini naamini bao lake ndio kitu ambacho kilienda kutengeneza mazingira ya kuamua ule mchezo. Alifunga bao ambalo watu wengi wanasema walinzi wa timu ya Coastal Union ni kama vile walikuwa wamezubaa. Lakini ukimtazama kuanzia wakati build up inaanza kutengenezwa, mpira unatoka unaenda kwa Shaban Juma upande wa kulia wa uwanja, yeye alipokuwa na namna ambavyo alikimbia mpaka kwenda kujikuta akiwa kwenye lile na kuruka na kupiga free header, I say ni kitu ambacho unaweza kusema kwamba kwa mtindo huu pengine tumtarajie kumuona akiendelea kufunga na kufunga zaidi. Kwa hiyo mimi kwangu turning point ya ile game ilikuwa ni bao la Fiston Mayele. Liliwapa tuseme kwamba liliongeza confidence pia kwa upande wa Yanga zaidi.